Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Uhali gani mpenzi mtazamaji wa Mwendokasi TV? Ni siku nyingine tena tunakutana hapa hapa. Naitwa John Mwonga, lakini nataka nikurudishe nyuma kidogo. Siku mbili tatu zilizopita tuliona clip ambayo ilichukua nafasi kubwa sana kwenye social networks. Clip ambayo Ney wa Mitego alikuwa ametuma kwenye mtandao na alikuwa ameongea maneno ambayo yaliwaudhi mabouncer ambao alikuwa akiwazungumzia pale. Kwa mujibu wa Ney, yeye anasema kwamba alikuwa anawatetea, lakini ni clip ambayo mabouncer imewakera kweli kweli, kiasi kwamba hata tukapata nafasi ya kuongea na moja ya bouncer ambaye alikuwa akimlinda Ney na akafunguka mambo mengi sana. Lakini leo tukaona sio mbaya tuwatafute viongozi ambao wanatoka kwenye group la mabouncer ambao wanatoka jijini Dar es Salaam. Niko na viongozi ambao ndio wasimamizi wa mabouncer Tanzania nzima. Watajitambulisha ni wakina nani na group lao linafahamikaje. Habari kiongozi?
Salama sana. Habari yako bwana Mwendokasi TV? Nashukuru. Unaongea na Faraji Robert Bitela maarufu kama Daxi, lakini pia ni kiongozi wa upande wa ulinzi na usalama kupitia sekta ya bodyguard bouncers kwa miaka 16 sasa Tanzania nzima. Yes, Tanzania nzima kwa maana ya kuwa kuna mikoa, kuna wilaya, kuna kata, lakini tulianzia Dar es Salaam hapa. Unajua, hatukutaka kuwatenga wenzetu huko mikoani ambao pia nao wananyanyua vyuma, wananyanyua vitu vizito. Yeah, lakini pia tunashukuru tumekutana na uongozi kwa sababu zamani tulikuwa tunafanya tu kama sisi, tuliamua kujitoa sisi kama sisi. Kwa nini tulijitoa? Tuliona kabisa ni dhana ambayo ina uwezo wa kuunganishwa au kuunganika na mazingira shirikishi ya serikali ambayo yanahusika na masuala ya ulinzi na usalama taifa. Lakini sisi tulijiweka kama sisi, ina maana tulijitoa. Hatukuwa registered kokote, hatukuwa na utambuliko wowote, lakini miili yetu tu ndio ilikuwa inafanya na inaturuhusu tufanye vile, kwa sababu maana hata ya kujikuta tumejitengenezea wigo mmoja, tukajitengenezea group moja, tukutane wote kushare idea, kupeana michongo ya kazi na nini, au sio bwana? Haikuwa muda mrefu kwa sababu tulikuwa tuna talent pia. Talent zipi? Watunisha misuli wanatoka kwetu ambao ndo walikuwa wanawakilisha Tanzania. Kwa sababu kuna Mr Tanzania na inafanyikaga nyingine huko Miss Tanzania. Kwa Miss Tanzania anatoka kwetu, ni bodybuilding. Ni mtu ambaye anafanya mazoezi, kwa hiyo ni sekta yetu sisi. Lakini kwenye hiyo talent pia tuliona vyema kutumika katika mazingira ya ulinzi na usalama wa raia waliotuzunguka na sisi wenyewe kwa ujumla, kwa sababu hata wewe nikikwambia pia lazima ujilinde katika misingi fulani, lakini kuongeza ziada lazima ulindwe. Kwa hiyo tunalindana, na wewe pia unanilinda mimi, lakini kwa sababu mimi nafanya mazoezi naweza nikawa physical kuliko wewe, kwa sababu tayari na technique na nini. Ila tu jeshi la polisi tunashukuru limetupa weledi, limetupa uimara tangu ushirikiano huu upo, lakini haukuwa deep, ambao juzi tunaweza sema ni mwezi mzima sasa hivi kampuni ya TPSIS ikishirikiana na jeshi la polisi makao makuu kuweza kutupa support na kutukumbatia, kutupa weledi, yani kutupa mipango huru ya kazi zetu sisi, na tunazifanya vizuri kwa sababu pia wametufundisha, wametupeleka darasani, wametoa elimu kuu kupitia FFU, sio wizara nini hicho kitengo cha ulinzi na usalama taifa, kimeweza kutupa mifumo mizuri na technical za kazi zetu za masuala ya ulinzi na usalama, na watu wamefuzu, wamepewa certificate, wamepewa vyeti, hawa mabouncer. Kwa hiyo tunashukuru kwa hilo. Ni mwezi mmoja uliopita tu ndo watu waliingia, lakini baada ya muda mrefu sana kuhangaika kufanya kazi na nini, nafikiri unajua matamasha makubwa. Ya, sasa hivi kuna matamasha makubwa mengi tu ambayo yanafanyika, lakini huwezi kukosa bouncer pale. Wasanii wakubwa huwezi kukosa nyuma yake kuwa na bouncer, hapawezi kukosekana. Kwa nini wanakuwepo? Ni kwa sababu wamekuwa na weledi, ni kwa sababu tayari wamekuwa na moyo wa kujitoa. Ina maana hata ikitokea tayari yule mtu ambaye unamsimamia kumlinda, watu wanataka kumwataki, wewe uko tayari kufa kwa sababu yake yeye apone, sio? Na ndio anakulipa. Hatuna mikataba nao rasmi kusema hii ni mkataba wa mwaka au muda gani, kwa sababu kazi zao ni za muda. Huu muziki upo, kesho unashuka, unakuwa sio mwanamuziki, unakuwa mfanyabiashara. Kwa hiyo hauwezi kuwa unalindwa kila muda. Ndio maana mikataba yetu sasa ni mifupi. Yaani unapofanya kazi na mtu anakulipa kwa wakati ule, Kiasi kadhaa, the way mnamalizana, lakini inapotokea tena anakupigia simu, mnakwenda tena. Ndio tuko hivyo. Kwa hiyo ikitokea labda unatakiwa ulipo kiasi gani, inategemea na makubaliano yako wewe na yeye. Sio kwamba unanilipa kiasi gani, nimekubaliana nacho kulingana na mimi pia ni baba mwenye family, nasukuma maisha yangu, sio? Nahitaji niweke mafuta kwenye gari, sio? Nahitaji nitembee niende sokoni nikanunue chakula watoto wale. Kwa tuna majukumu mengi sana kiasi kwamba tunagawana hiyo riziki na wadau, mimi naita wadau, ikiwemo wasanii na watu, mtu yoyote mwenye nafasi au mwenye pesa ya kuweza kutulipa. Tunafanya naye kazi, ni ruksa kabisa. Kwa hiyo tunafanya nao kazi katika misingi ambayo ni mizuri kupitia mafunzo ya jeshi la polisi. Sio? Kwa hiyo tunashukuru kwa hilo. Lakini sasa kilichonikera au kinachoniumiza zaidi, anatokea mtu mmoja tu kwa mawazo yake ya kijinga ambayo hayana msingi na kuanza kulopoka vitu hasa kwenye social network, kwenye mitandao ya kijamii, nikimaanisha kuanza kulopoka vitu vya ajabu kwa sababu ya umaarufu. Sio? Mimi kama kiongozi imenikera. Imenikera sana. Na ni vyema kama alikuwa anampoint mtu mmoja, angeenda DP akawasiliana naye yeye, akamtaja yeye huko, sio kuchafua na kuanza kulopoka vitu vya ajabu ambavyo ni kwetu ni udhalilishaji. Mimi kama baba mwenye family na mke na watoto, na si mimi tu, yani miongoni mwa mabouncer wengi au bodyguard wote ambao tayari wamepitia mafunzo, wana certificate zao kupitia TPSIS, wana mafunzo yenye weledi, wanasimamia familia zao, wana maisha yao binafsi, tena mengine ni maisha makubwa kuliko hata huyo Nay wa Mitego, lakini kwa sababu ndio wajibu wake kusimamia uraia na mali za mtu, yuko pale. Lakini anaposimama pale kavaa suti, usimuone mjinga. Pia serikali inamuona na inatambua uwepo wake pale kuwepo. Kwa kimaslahi na nini, ni makubaliano baina ya yeye na huyo mtu ambaye amemweka pale kwa wakati huo. Sasa huyo mtu ambaye anakuja kuanza kulopoka lopoka, kiukweli mimi sijapenda na siwezi kukaa kimya.
Baada ya kupata ile video ambayo Nay wa Mitego alitumia kwenye mitandao ya kijamii, nimeona reaction yenu imekuwa kama kubwa kidogo, kwa sababu nilipata nafasi ya kuongea na moja ya bouncer ambaye amewahi kufanya kazi na Nay na akanionyesha kiasi gani kwenye group lenu mlikuwa mna reaction hamjapenda kilichofanyika. Ni kitu gani kimewasukuma mpaka leo mmekuja ku polisi, yani mmekuja kuleta kwenye vyombo vya dola?
Kitu ambacho kimetusukuma ni kwanza, kuna kitu kinaitwa mvunjiko wa amani. Mvunjiko wa amani kwa maana ipi? Na tumepata mafunzo hayo kutoka TPSIS kwamba unapoona kuna kiashiria cha jinai kinataka kutokea kikaleta madhara, ni vyema ukatoa ripoti mapema katika vyombo husika vya kisheria ili viweze kuvifanyia taratibu za msingi. Kwa hiyo Nay wa Mitego alivyokashifu mabouncer, alivyokashifu chombo private cha ulinzi na usalama, hasa na yeye kilikuwa kinamlinda na kinamlinda mpaka kesho, kwa sababu amekaa na bouncer zaidi ya miaka 5. Jamaa mmoja anaitwa Jitu la Kale ambaye kwa jina ni Frank Luoga, tunamjua kwenye tasnia yetu sisi, kafanya naye, lakini sijui hiyo mambo yao ambayo yameingilia huko katikati, wamekorofishana au ni aje, sisi hatujui. Kikubwa tunajua alishawahi kusimamiwa na tasnia yetu sisi au bado anasimamiwa, na imani atakuwa bado yuko na bouncers baadhi ambao wana mikataba nao yeye huko, maelewano yao wao binafsi, si ndio? Kwa hiyo ile kauli ya kusema mabouncer wamekuwa cheap ni kama malaya wa viwanja vya fisi, hiyo ni kauli imeniuzi, imenikera, kwa sababu tayari anachafua tasnia ya ulinzi na usalama, japo ni private, sio? Ikapelekea sasa tutoe taarifa, kwa sababu Nay ni mtoto mdogo sana, na tukisema bouncers waweze kumchukulia hatua kimikono atapigika tena, atapigwa ni dakika ambayo haiwezi kuisha, si ndio bwana? Atapigika. Na watu wana hasira kwa sababu wanasukuma maisha yao kupitia misingi hiyo, alafu wanakuja kuwa kashfu. Wana uwezo wa kumfanyia kitu chochote kile, lakini kwa sababu kuna misingi na taratibu za kisheria, tumeona bora tuanzie huku polisi. Tumeongea na uongozi husika, tumemfikishia RPC, tumeongea na RCO, na ikiwezekana atahitajika ili aje aweze kukiri ili swala mapema haraka kabla hajachukuliwa hatua, aweze kuja kusema kwa nini anakashifu hii tasnia ya ulinzi na usalama. Kwa sababu nikizungumzia taifa, tuko mikoa yote, bouncers wako mikoa yote, na kuna grupu ambayo tulianzisha tangu mwaka 2015 inaitwa Bouncers Dar es Salaam Tanzania, ambao wako mabouncer wa mikoani Wako mabouncer wa Dar es Salaam hii, na ndio wafanyakazi wengi wa haya matamasha kama Fiesta, Wasafi Festival, sijui kuna kitaa kinaongea cha nini ya FM, vyote vile sisi tunasimamia kuhakikisha tamasha limekwenda katika misingi mizuri na watu wamerudi nyumbani katika hali ya usalama, tukisaidia polisi, kwa sababu polisi, chombo kama polisi kina majukumu mengi kiusalama. Sasa kuna sehemu vipengele vidogo vidogo hivi huwezi kukuta polisi tu, lazima tuwasaidie ili nao pia wajisikie wana watu ambao wanawasaidia kupitia misingi yetu sisi na mazoezi yetu. Mtu asichukulie poa kwamba hawa watu wanafanya mazoezi ya vyuma hawako vizuri. Tuko vizuri ese, tuna mazoezi paka yanaweza kaa yanafanana na kikomando kabisa, ambao tuko vizuri yani tuko physical, tuko fiti kiasi kwamba huyo Ney tukisema tumkusanye kwenye kiganja hivi ni dakika moja, dakika hii moja. Na ndio maana anatoa tamko rasmi, afike kituo chochote cha polisi, hasa Oysterbay, sababu ndio kuna uongozi mkubwa kwa maeneo ya Kinondoni, tuweze kukutana naye atuambie hiyo kauli au hicho kiburi cha kukashifu hii tasnia kakipata wapi? Nani anampa mamlaka ya kukashifu chombo cha usalama ambacho kinamsaidia yeye na mali zake? Kwa hiyo mimi kama kiongozi wa mabouncer imenikera, imeniuma, na ni lazima tuonane naye hivyo vyote, muda wowote, dakika yoyote tuonane naye aweze kukiri. La sivyo, kama ataona kuonana na mimi ni kazi, tukutane Oysterbay Police, kwa sababu tayari ripoti yake ipo pale. Na sisi kwa nini tumetoa ripoti? Tuna uwezo wa kumfight yeye mtaani, lakini tumetoa ripoti kwa sababu ni mambo ambayo tumefundishwa. Tukisema kwamba tujichukulie sheria mkononi, yeye alianza. Tatoa mfano, kuna mtu anaitwa Radio, marehemu yule msanii wa Uganda. Niseme tu kweli, yule jamaa alimpa maneno ya kala yule bouncer, sio? Lakini bouncer alijichukulia sheria mkononi na kuweza kumtikisa, sio? Kumbeba na kumrusha juu, kutupa chini kupitia nguvu zake, kajikuta kaua. Kwa sisi hatutaki ijirudie hiyo, tukatumia mamlaka na nguvu tukajikuta tumeua. Hatutaki hicho kitu. Tunachotaka ni sheria ifuate, ajisalimishe polisi katika misingi mizuri, tukae tuzungumze, na ikionekana anastahili kufunguliwa kesi tutafungua. Ikionekana kuna uwezekano wa huyu tumwache, labda alipitiwa, labda alivuta tu vitu vya ajabu vikamfanya awe na akili mbovu, tutamwacha kwa sababu ni binadamu, ni mtu ambaye anastahili kusamehewa mambo ambayo yapo tu, tutamwacha kama alivyo, lakini kikubwa akili na aseme nini kilichompelekea mpaka kuweza kukashifu tasnia hii. Kwa mimi nazungumza kokote atakapokuwa ameona, ajaribu kuwasiliana na mamlaka husika ya ulinzi na usalama, polisi, jeshi la polisi, kwamba sisi tumechukia, tunahitaji tukae naye tuzungumze naye. Kama ataleta kiburi na hili, kwa sababu yeye ni mwamba na sisi tukisema tutumie umwamba itakuwa ni shida, na hataweza kama yeye alivyosema yatawakuta, sio bwana? Hilo ni tatizo sana, ndio maana tumelifikisha kwenye vyombo husika. Vyombo husika vinafanya taratibu zake, na ikiwezekana ataitwa muda wowote, wakati wowote, na nitashukuru kama mtakuwepo nyinyi kama watu wa habari, ili tuweze kuzungumza na iwe fundisho kwa wasanii wengine au wachezaji au watu maarufu wowote wasiweze kuikashifu hii tasnia ya ulinzi na usalama, sababu tumebeba mamlaka makubwa sana kupitia mazingira ya jeshi na polisi, sio? Sisi ni watu ambao tunajitolea kufanya kazi ya ulinzi na usalama kupitia jeshi la polisi, kupitia TPSIS, si ndio? Na bado tuna mambo mengi ya kufanya hapo katikati. Kwa hiyo lazima aheshimu, aelewe kabisa kuna taratibu zetu, kuna misingi yetu, na haihitaji dharau yoyote kwa sababu yeye ni msanii, sio?
Endapo Ney labda atakubali kuomba msamaha, mtaweza kuonyesha ushirikiano kwenye kazi zake?
Sisi hatuna ubaya, ubaya hatuna, na sidhani kama yeye anaweza kuwa na ubaya na sisi, kwa sababu mimi binafsi sijawahi kukaa naye nikae naye tuongee tupige story hata siku moja. Kwa hiyo siwezi kuwa na ubaya na mtu ambaye simfahamu, cha kwanza. Lakini nikizungumzia tu, akija akakiri akarekodi ile clip tena kama ile aliyosema hao mabouncer si ni watu cheap, ni watu ambao wanafanana na wanawake malaya, akarekodi kama ile kwamba jamani, nimekosea, nakiri nilikosea, nilipitiwa, naombeni msamaha kwa niaba, nisamehewe na hawa watu. Hawa watu ni wako vizuri, ni watu ambao wako hivi na hivi, nilikosea. Sisi ni binadamu, tutamsamehe, lakini akileta kiburi, sheria itafanya taratibu zake, sheria itafuata. Alafu niwakumbushe kitu, Out na hapo mimi nimefanya mziki. Nimekuwa nominated kwenye mziki Kilimanjaro Music Awards mwaka 2003 na nikachukua tuzo ya Kilimanjaro Music Awards kama msanii, mwanamuziki. Na anaweza kuwa na nyimbo nzuri kuliko Ney wa Mitego, lakini majukumu ya kazi na mipango ya familia, sometimes tunafanya mambo mengi, kwa hiyo huwezi kupambana tu huko na huko na huko na huko. Tukajikuta tunafanya kazi zingine, lakini pia tukakutana tena katika misingi hii ya mambo ya ulinzi na usalama na wenzangu, na mimi nilikuwa na bouncers huko nyuma wananilinda vile vile na walipa, tunagawana. Baada ya kuwa tunagawana, baadaye niliona wacha nikae pembeni au nifanye mziki wangu katika mazingira haya ili mambo yaende, si ndio? Ney hajawahi kuwa kwenye nominated yoyote, sijawahi kumuona amepata labda tuzo Grammy yoyote, hana, sidhani kama anayo. Yeye ni nani? Kuna watu wana respect ya mambo kama kina Diamond, kina Rayvanny, kina Harmonize, wana bouncers, tena wana bouncers wengi. Yani katika nikizungumzia wadau ambao wanawalipa mabouncer vizuri ni wale, si ndio? Ndio maana wanachukua bouncer wanaongeza na mabouncer mpaka sisi wenyewe tunaona da, huyu bwana anachukua bouncer 10, 15 na anawalipa wote kiasi kimoja, si ndio? Jamani, ni mtu ambaye tunamheshimu kama mdau. Sasa huyu tu ambaye anapambana na bouncer mmoja na sometime wanapigana pigana huko, wanashindwa kuelewana. Sasa hizo chuki zake anakuja kuaibisha tasnia nzima. Sisi hatujapenda. Tunamuomba aje akili mbele ya polisi kwamba nimekosea kabisa, na hilo tamko nalifutilia mbali. Hawa ni watu muhimu katika taifa letu na ni watu wanastahili heshima zao, na waendelee kufanya kuwa na majukumu yao ya kazi, hasa katika misingi ya ulinzi na usalama, na ikiwa yeye tushirikiana naye popote pale, si ndio bwana? Kwa hiyo ni mazingira tu ambayo nimetoa hata mfano. Mimi nimekaa katika tasnia ya muziki, nimemiliki mabouncers kwa muda wa miaka 3 4, nawalipa na tunaheshimiana vizuri, lakini leo hii niko huko, ni kwamba naendesha maisha yangu, nakula, watoto wanaishi, tunapata pesa za mafuta kuweka kwenye gari, kutembea, kuhangaika huku na kule kupitia hii misingi, sio? Sasa leo hii uje utuletee maneno yako ya ajabu ajabu ambaye wewe huna uwezo hata wa kumiliki bouncer wawili, kuanzia wawili watatu. Zaidi ukiwapa wawili watatu, ukiwaita unawalipa shilingi 10,000, 15, 20, unawaomba na wanakusaidia, wanaona wacha tumsaidie. Sio kama wakikusaidia wewe ndio hiyo dharau kwao. Wanakusaidia kwa sababu huna hela, ndio maana unawalipa kiasi kidogo. Kwa sababu huna hela, ndio maana unawalipa kiasi kidogo cha 10,000, 15, 20. Naye hana uwezo wa kumlipa bouncer shilingi 50,000. Lakini sisi tulikuwa tumelikalia kimya na hatuwezi kuzungumza hata siku moja. Wewe kumchukua mtu kama huyu hapa, nafikiri unamuona. Huyu ni mtu ambaye kashiba. Eh bana, huwezi kuwa huna hela ukawa na mwili kama huu. Kwa huyu anakula, it means ana hela. Sasa leo hii anapokuja kwako wewe Ney wa Mitego ambaye unadharau za ajabu, unamuomba tena huyu bana, mimi bana na shilingi 10,000 na shilingi 15,000 nisaidie. Huyu anavyoamua kukusaidia kwa njia zako, unamuona cheap, lakini kakufanyia ubinadamu. Ila kuna mtu anakuja zaidi hata ya Ney, na ni mtu ambaye hayuko katika mitandao ya kijamii, ana pesa tu, anamchukua huyu anampa 500,000 kwa siku, si ndio? Wewe umetoa 15,000, it means umesaidiwa, sio watu kuonekana cheap. Kwa hiyo ifike kikomo kwa watu wote, masuperstar, watu maarufu wagundue hii ni sekta muhimu na haihitaji dharau, na ukileta dharau tutakuchukulia hatua za kisheria muda wowote. Tumezungumza na Mheshimiwa RPC, tumezungumza na Mheshimiwa RCO, tumezungumza na mkuu wa kituo Oyster Bay. Wameahidi watamuita muda wowote kuanzia sasa ili aweze kuongea na kuona kwamba kafanya makosa au hajafanya makosa, na ikiwezekana akileta upuuzi tutamfungulia kesi, kwa sababu kauli zake zimekuwa ni kauli hatarishi na mabaunsa wana hasira naye. Sasa hatutaki ifikie kule, ndio maana serikali wacha ifanye kazi yake, aletwe kwenye vyombo husika, ajibu au akili kwamba amekosa, ndio itakuwa tutamsamehe, ni binadamu. Lakini kama ataleta kiburi na sisi wenyewe tutaleta kiburi, it means tutasukumana katika misingi ya kesi, afu tutaona nani ambaye ni muhimu katika nchi hii. Asanteni sana.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.